Yesu.
Nasema tangaza jina.
Ee Bwana, tangaza jina, tangaza jina la Yesu. Tangaza.
Heri ni jina, heri ni jina,
Heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Nasema heri ni jina,
Jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Naimba heri ni jina,
Bwana, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Nasema tangaza jina,
Tangaza jina, tangaza jina la Yesu. Tangaza jina, tangaza jina, tangaza jina la Yesu.
Nasema tangaza jina,
Ee Bwana, tangaza jina, tangaza jina la Yesu. Tangaza jina, tangaza jina, tangaza jina la Yesu.
Nasema jina linaponya,
Jina linaponya, jina linaponya sasa. Jina linaponya, jina linaponya, jina linaponya sasa.
Nasema jina la takasa,
Jina la takasa, jina la takasa sasa. Jina la takasa, jina la takasa, jina la takasa sasa.
Nasema jina la komboa,
Jina la komboa, jina la komboa sasa. Jina la komboa, jina la komboa, jina la komboa sasa.
Nasema jina la komboa,
Bwana, jina la komboa, jina la komboa sasa. Jina la komboa,
Haleluya.
Haleluya, heri wokovu wa Yesu. Haleluya, haleluya, heri wokovu wa Yesu.
Haleluya.
Bwana Yesu tunakuinua, Bwana tunakuinua.
Asante Baba, asante Mfalme, asante Mungu wa rehema na kushukuru Baba.
Bwana pokea sifa na kuabudu. Father, we want to thank you.
Kweli Baba, heri wokovu wako, heri upendo wako, heri Baba jina lako Jehova, kwa sababu Bwana tunakutegemea jina lako Bwana Yesu.
We want to praise you, we want to worship you, God. Katika jina la Yesu. Tunakuhimidi Bwana. Napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
Yeye ajua maisha yangu,
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua njia zangu,
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua moyo wako.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Mimi napenda Bwana Yesu,
Napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
mimi napenda Bwana Yesu,
Napenda Bwana, napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
mimi napenda Bwana Yesu.
Napenda Bwana, napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
Yeye ajua maisha yetu,
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua njia zetu,
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua wokovu wetu,
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua kuishi kwetu,
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua maisha yako,
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua njia zetu,
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua kaa kwetu,
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Yesu ajua maisha yetu.
Ajua Bwana, ajua, ajua, ajua Bwana.
Baba, napenda Bwana Yesu.
Napenda Bwana, napenda Bwana Yesu, napenda Bwana.
Neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Baba yetu,
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
ni wa neema anatupenda, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Baba yetu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema maishani mwetu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Baba yetu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Baba yetu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema anatujali, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema anatujali, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Baba yetu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Tembele Bwana, tunatamani kufika. Tutangulie Bwana,
Bwana, ninatamani kufika.
Baba tutangulie.
Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Oh, nitangulie Bwana,
Ninatamani kufika. Nitangulie
Wachia watoto wetu shida. Ndio hiyo kitu mimi kila siku wanazungumza. Tutawachia watoto wetu shida. Sikutabiri ukufe, lakini si tutakufa. Tutakuja na kukusongeza kwenda kwa Bwana. Hata tulikuwa tunampenda lakini Bwana amempenda zaidi. Lakini umewachia watoto shida. Umewacha chizi kwa nyumba, umewacha sijui nini kwa nyumba, na ulikuwa katika madhabahu ya Mungu. Signs za madhabahu. Nimeanza kukuonyesha ya kwanza mara ngapi? 4.
That's
Na utakuta hiyo ukoo kwa hiyo maana ukoo, kila ukoo ilikuwa na madhabahu zake. December unaona hii get together. Bwana sio sana. Mwaikunde sana hii get together yenu hii. Ipendeni sana. Lakini ile ilikuwa ni miungu ya wazee walikuwa wanaitambikia December.
December.
Nilienda nikahubiri siku nyingine, mwingine akaniambia sasa ndugu bonya wapi? Tajua lako. Hutalazimishwa maana mwasingilo nyama sana na mseto. Bwana sio sana. Eh? Nilikuwa nauliza swali. Mimi nilifiliwa na babangu na mamangu tukiwa wadogo. Watu wanakusanyika wakifanya get together na wanamaliza milioni 1.6. Na ngorapore rasho. Atenenda kwa wanu nyabonya hu. Kwa nini hawakunichangia nisome? Walikuwa na mambo yao. Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa madhabahu lazima sisi tuwaelewe, na tunapopigana na madhabahu tuelewe ni madhabahu gani tunapigana nayo. Madhabahu ya Mtaita kila mwezi walikuwa wanachinja mbuzi. Mwezi wa 4 wanachinja ng'ombe. Mwezi wa 8 wale watu wenye kuandika nini, wenye kuandika notes. Mwezi wa 8 wanachinja ng'ombe na Disemba. Na haipungui. Bwana siwe sana. Na hata wengine wanajua. Hata mpaka sasa hivi bado wanachinjiwa hizo ng'ombe zao. Bibi manyana kichuku. Tamanyana kichuku sana. Lakini hasara iko kama hatutatoka pale. Bwana siwe sana.
Amen.
Alafu nakurudisha, tumetoka 4 na kuleta sasa 3. Fanye 3. Kuna madhabahu za Kitaita ngapi? 3. Hata si Mtaita peke yake. Juzi nilikuwa Ukambani. Majina ndio iko tofauti, lakini madhabahu ni yale yale. Kuna kitu inaitwa mbenge. Si wachungaji hatujui hiyo kitu kweli? Eh?
Najua.
Mbenge. Kwa Mtaita hakuna Mtaita ambaye hana mbenge. Sema seso. Hakuna Mtaita hana seso. Ukwambia andika andika. Cheko kila ngoko mkindo kumere abantu bakubanga mmanga. Mumanga.
Manga, yeah.
Mumanga. Mumanga niki? Ni madhabahu ya kufuga.
You're right.
Alafu nakuleta sasa polepole uelewe. Hizi madhabahu matatu shida rore fanana. Andu seso iko, andu manga uko, na andu mbenge iko. Shida rore fanana. Rafanane ba. Mahali kuna mbenge, mahali kuna seso, mahali kuna manga. Kitu cha kwanza, ishara ya imbili kubona kwa hicho kitu. Utakuta roho ya kujiua, ya kujinyonga, roho ya kujiua, ya kunywa sumu, machizi kwa hiyo uko na vanhu vaisu kwa hiyo uko veke mansolo sekunda kulovuwa alafu sekunda kulovola nkabona vilovola uve vana vake 10 kila mwana na ndee. Hizo ni madhabahu zinazungumza katika ile ukoo. Alafu ile kitu moja kinaitwa pressure. Antukoko sema madhabahu hiko, pressure haikosekani. Hata kera kokia itakushika, maana ni maagano yaliyofanywa na wazee. Sasa mpaka kufundishwa jinsi ya kujitoa kwa ile pressure. Mahali kuna madhabahu, kanisa ndio lisomeka kwa hiyo ukoo.
Kuanguka na magari, kuanguka na pikipiki. Yaani malago gisedi magyele. Bwana siwe sana. Alafu maisha mengine, maisha magumu. Jengine kusobade. Na kama unakopesha mtu hakulipi paka mwende kitu yuko koti. Bwana siwe sana.
Amen.
Wanavyo kufundisha kweli lo madhabahu ni madhabahu kusumbua. Mpaka hiyo kitu ikidisconnect na hii inaisha. Hapa nataka niwafundishe mambo ya madhabahu vile inatesa, inatutesa. Sisi ni wachungaji, watoto wetu wameolewa na kabila zingine. Lakini kwa nini hawafanyi nini? Wakienda huko hawafanikiwi. Madhabahu ya Kidavida mpaka bigimanye. Bwana siwe sana.
Amen.
Gedeka vaiva Kidavida bisolobolo kula. Tokwa rubuka kwanza umeruka mito sio ngapi? Na Mtaita anasema mseruko kushamwa ni anya. Sasa ndiposa lazima tufundishwe na tufundishane, tuvunje yale madhabahu.
Amina.
Bila hivyo hakuna. Ingine tena madhabahu za zile zingine ambazo unaona hii mambo ya Mumanga na Mbenge na Seso. Vaivavo vaichisha kichuku badanda befulwa nvumu. Bwana siwe sana. Na hata waoleo na matajiri. Nomo nenda kaya mndobo mbe mndobo mbo ya mlevi usema nika uza mpaka ng'ombe, uche uze mpaka hata ng'ombe. Pesa yake niliboneka oho kulobolo aho no hata ngeta kwa shoni no kulela abana. Bwana siwe sana. Sasa yale ni madhabahu ambayo inatutesa sasa. Bwana siwe sana.
Amen.
Mimi huenda na kuuliza maswali. Ndio kaona naenda step step ndio tujuane, ndio tuingie kwa Biblia. Nataka swali. Kama hujaelewa. Unajua hii ni semi. Tena ni kujuana tu. Yes.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe sana. Labda for introduction, kama vile ulivyotanguliza, ingekuwa vyema kabisa maybe wengine waweze fahamu, udefine the meaning of altars ama madhabahu, ili watu wajue hii madhabahu inatajwa. Maana watu wengi husikiza madhabahu, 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 lakini hawaelewi actual meaning ya neno madhabahu, ambapo Kiingereza ni altars, inamaanisha nini? Ndio watu wengine wajue.
Basi. Nimeshukuru. Nilikuwa nataka hilo swali liulizwe ndio niingie hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Si ndipo sisi chiteva kwa Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Sisi wote ni wachungaji, lazima tuchukue elimu. Umeeleza vizuri sana. Sasa
Na swali lingine,
yes mchungaji.
Ninaomba utufafanulie hizo madhabahu tatu, uzieleze zina utofauti gani kati ya Mbenge, Seso na Mmanga.
Manga.
Basi. Nimeshukuru. Bwana asifiwe sana. Ndio nakuja hapo. Wacha tuanze na Seso.
anza na definition ya madhabahu kwanza.
Yeah, exactly. Hebu zoea kueleza bantu madhabahu ni ki.
Ni kwanza.
Yaani vele kwa madhabahu ile ni kishi bonyekaka kwa kiama kwa madhabahu
Madhabahu
ama altars.
kilambo chibonyekaga watu walikuwa wanachinjia.
Kidogo tu.
Yes.
Nilikuwa naomba nimjibu hilo swali, daddy.
Yeah, you're not answering me. I think also you need a definition.
I just want to define.
Yeah, exactly. That's what I mean.
Yeah. So an altar, it's a bridge that connects you to the spiritual world.
Yeah,
So kuna madhabahu mbili, kuna ya Mungu na ya shetani.
you're right.
So where you are standing, it determines whether you're being connected to God or to the devil. So ni daraja. It's a bridge that connects you to either God or Satan. So ukiangalia za Kitaita, it was a bridge to connect them to the devil. And then Injili ilipokuja ikakuwa sasa tumeletewa madhabahu ya Mungu ambayo ni daraja ya kutuunganisha na Mungu.
Amen.
Yeah, Mungu
Hapo umeridhika ama bado? Tumeelewa?
Hapo tumeelewa.
A bridge which connects you to your
Bwana asifiwe sana.
Yaani kwa lugha rahisi.
spiritual Spiritual life.
Huwa ninapenda usiende na swali nyumbani.
Either God or
Yes madam.
Sasa mimi ni swali langu ni kwamba ni wote wote kwani kuna ni madhabahu ya Mungu na madhabahu ya kimashetani. Sasa nimesimama kwa madhabahu ya Mungu na ninaendelea kumwambia Bwana, najua niko kwa madhabahu yako na kutumikia. Sasa inaweza kuwa sasa ni affected tena kwa madhabahu ya kimapepo na tena nimesimama kwa madhabahu ya kiungu.
Hapo nitakujibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida iliyoko ni hii. Haleluya. Najua ndio unaonaga mimi nataka kufundisha kwa sababu nikufundisha, tufundishe tuulizane ndio uelewe. Hakuna shida. Shida iko hapa. Kila kitu iko hapa kwa Biblia, tutafundishana uweze kuelewa. Nakurudisha mpaka kwa Gideon. Gideon si alikuwa anaomba Mungu na anajua kwamba anaomba Mungu wa babake. Na ni Mungu wa kweli. Lakini mwisho wake alikuja shida ilipoanza kuingia katika ile area, ndio alianza kuuliza, mimi ninaomba Mungu Jehova Jire, kwa nini kitu inatokea? Bwana siwe sana. Utaweza kuwa katika Mungu na kunapata hata kama ni baraka unapata zile baraka za rasharasha tu. Kwa ngangana, lakini katika ile ukweli ya Mungu utaweza kuufikia. Sio kama unaelewa hapo sasa. Kwa maana leo mchungaji.
Na
Kuna kitu mimi nazungumzaga na wachungaji sana. Kuna mambo mengine, kuna magonjwa tuseme kwa mfano kuna makongo, sigora kwa makongo ndegiko. Haleluya. Lakini kuna kitu ambacho kinakushikilia na unaona hata ukifunga na kwamba haiendi. Hata useme unataka kutoa dhabihu ili ile kitu Mungu aunganishe na wewe, lakini bado unaona uko na shida. Unanipata sasa? Si kwamba sisi si wa Mungu. Ukiomba maombi Mungu anasikia. Haleluya. Si kwamba Mungu hafanyi nini? Anasikia. Na hata kama ukimwita atakuja. Haleluya. Takufundisha vizuri sana mpaka uelewe. Hata kama ukimwita atakuja. Na lakini atabau ya nyanya yako na watu ya kwenu. Ile plani unataka kuplani na Mungu haiwezi kufika. Unanipata? Na kurudisha nyuma kidogo. Tunarudi kwa Abraham. Abraham aliitwa na Mungu atoke. Lakini si wachungaji wengi tunashikaka pale kwa Abraham kwenda mbele kwamba Abrahamu ni mtu wa Mungu, Abrahamu alitembea na Mungu, Abrahamu ni rafiki wa Mungu, Abrahamu alifanya muujiza na Mungu. Lakini pale nataka nitakufundisha hapo leo mpaka uelewe. Hapo ndio tuta disconnect na madhabahu za baba yako. Unanipata? Ukisoma hapo Biblia inasema kwamba aliambiwa atoke mwenyewe na familia yake. Ama Biblia mteja wako rabana. Lakini nyuma yake alifanya nini? Alitoka na mtoto wa ndugu yake. Ambapo ukisoma sana na ukipata ufunuo, yale madhabahu ambayo yalikuwa katika ile ukoo na ya baba yake ndio ilifanya yule ndugu yake akufe.
Yeah. You're right.
Na huyu Lutu baba yake alikuwa na madhabahu ya wale wazee wanalalaga na watoto yao. Ndio unanielewa sasa?
Amen.
Na alichelesha baraka zake nyingi. Mungu si kwamba haji. Unanipata mchungaji? Mungu atakuja. Na hata atazungumza mpaka hata kama rabashanda utasikia kweli Mungu niko naye kabisa. Niko naye kabisa.
But
Lakini Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu anaangalia belo Mungu mkwani nani? Ama hii alama uko naye ni ya nani? Sio watu wa Mungu. Mpaka ukubaliane na Mungu, hata kama ni alama ulifanywa na mganga na haijafanywa disconnection, ukubali ifutwe ndio Mungu aingie.
Amen.
Na hiyo ndio kitu imetesa wachungaji wengi. Ile rabashana haina shida. Bwana Yesu. Hata kujisikia kabisa uko na Mungu haina shida. Hata unaweza Funga uende sikie tu mapepo inapiga kelele yenyewe unasema mimi ni mtumishi, haina shida. Lakini Mungu anataka mpaka mueleane vile mueleane.
Amen.
Mungu anasema utoke peke yako. Haleluya. Utoke peke yako.
Peke yake.
Kwa sababu wewe uliitwa peke yako. Na ukitaka kujua hii mambo ya madhabahu, lazima hata mwaninyu mkundano bana. Kila itu kukabuka wakukabia simu mbele kwa lale maana. Bwana Yesu sana. Mambo ya madhabahu ile tunakuja kufundishana hapa sio hivyo. Unapoteza baraka zako kwa sababu ya kutembea na watu. Haleluya.
Amen.
Watakuvuta nyuma, watakuwekea miligo na hutaenda mbali. Kubali usikie sauti ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Mimi nakufundisha mambo ambayo nimepitia. Kabona kusicha anu mfumenefu marongi. Kwa wale wazee ukagora gera nchovu ya sasa hivi yafika kwako. Hapo ndio Mungu alinitoa hapo. Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa madhabahu nanipata sasa. Kwa nini leo mchungaji? Haijalishi wewe ndio umeitwa na Mungu. Lakini kama utachukua mtu ambaye hayuko pamoja na Mungu, utachelewesha baraka zako.
Amen.
Haleluya. Utafanya nini? Hata kama ni ministry umepewa na Mungu, itachelewa.
Kweli.
Mimi nakuambia hivyo kwa sababu mimi ni mtu nimeitwa na Mungu na wewe umeitwa na Mungu. Utachelewesha baraka zako kwa sababu unafuatana na watu na mambo ya watu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Utafuatana na watu na utachelewesha mambo yako. Hii mwaka Mungu alikuwa anazungumza na mimi nini? Mwaka huu hii si corona. Mimi niliambia watu, hii ni revival Mungu ameleta, watu wajue Mungu, wamsongelee Mungu.
Hmm? Amen.
Wengine wamesahau hata kuzungumziwa na Mungu, hata mizimu ikizungumza nafikiri ni Mungu.
Mungu.
Mungu. Be revealed and revealed. Nataka usikie sauti ya Mungu na ujue huyu ni Mungu anazungumza.
Amen.
Umetumwa wapi na umetumwa ufanye kazi gani?
Amina.
Wataita wanateseka, wataita wanalia. Mpaka mtu ni siku moja ninaona kwa TV mtu amekuja, nimezungumza naye nikamwambia ni madhabahu inakutesa mzee. Nikamzungumzia, anaulizwa na bibi yake kweli? Na wanataka watabiliwe kwamba wanarogwa. Wanasiasa. Na wanajua walileta majini wakachimbia nyumba bei yaga na mkitu na masagasaga. Haleluya.
Amen.
Alafu siri ya Mtaita katika Taita Taveta Mdavida abashabeke baba beko imbili. Yale madhabahu waliweka. Nyinyi wachungaji mwe mkielewa. Yale madhabahu ya Mtaita aliweka mbenge nini nini nini. Zile waliweka. Vede vika mtu kakunda kunuga mbenge banye ba unuge.
Unuge.
Na mtu kakunda kunuga Jehova Jiro banye ba.
Unuge.
Lakini usilete dawa yoyote kutoka Tanzania, Giriama, nini. Angalia vitu miungu zote zilizoletwa nje. Kwa sababu mwachi mwabe bona futu.
Yes.
Na bego rabeke dweko vya velo. Na mwa velo. Madhabahu ya Taita haichanganywagi. Mtu aimbili kubonya CCTV nani? Kwa manya mchungaji.
Si, muda vidozweke.
Bwana sasa. Mtu wa kwanza kutengeneza CCTV ni Mtaita. Kaona kusema madam kuandike ni Mdavida.
Ozigana hula. Kweli.
Bwana sasa. Na wacha ile ya hula sasa. Ndio nakuleta sasa kwa mmanga. Kusikira kwa mmanga ni CCTV ya marano ya kuchunga adui. Vamasai kafuma Tanzania babecha iva ile kitu inapiga nduru. Ti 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 ti. Vele magora ba. Wakusanyika babeacha. Anarudi kwa wachungaji anambia haya bonyenyu bonyenyu bonyenyu. Ikipiga nduru ti ti ti. Anaenda naangalia. Shimba yako rabiacha. Unanipata sasa? Sasa yale madhabahu tuliingia kanisani lakini bado
Ndipo.
Na ile madhabahu haikuwa ya mtu mmoja. Kwa hiyo kila mchungaji. Ngera mwana wangu abeni mwakio, mkoba wa beni mwakio, na mbenge ya beni mwakio, na mmanga wa beni mwaki. Sasa inachunga hata ungie ikaniseni, bado atakufuata. Na niko kuona vandu kwingi vile dada nakulovua kwaendeka aho kwa vile hande fumikasa basi aho kusebwe dada jamzetu ndishikunda kabla fui.
Mm.
Maana ukipiga hivi manga kwa bantu lazima kengele cha daga la gala. Haitaki hiyo. Na nipata sasa. Ambapo na kuvunja sasa kwa madhabahu haki gamanga mmanga anduguko ugumu wa maisha. Na nguko unaona hapa juju vandu wengi wenda no kuchavire chavire chakushishi na hawangeweza kufuga bila hiyo. Ndevi kabsene hiyo hawawezi kufuga bila hiyo. Mmanga ni wakufuga. Bwana siwe sana. Na mumanga kabona kwanda kukakwada sana. Kwa hiyo kwa manduguko vijana ndio vilobwa. Kazi yao ni kuzaa na wanawake tu. Na kusika, na kusika, na kusika hivyo hivyo mpaka wafaulu. Na mtu ulobua ikikupigia passport ni hivyo hivyo, hakuna mambo ya kuoa. Nafikiri mara kama kwa kwelelo, kabla kuselelo nikoti. Nataka kwenda kwa Sesu. Sesu iko na channel ngapi? 10, 13, 11. Hii ni simu tu na eridimanya na wewe bwana mkono ngashi. Madamu nasemaje huko? Amako abe kusuba. Yes.
Na I'm sorry for na mfevu kwa magera dibe na nyuma. Na manya nasa kunda yeleweke kwa wachungaji kwamba
Sitakagi bwana sasa. Sitakagi kukosa kuulizwa maswali. Unanipata?
Ni sawa.
Be free, nataka munikotie maswali mpaka dielelo, mpaka kila mtu pambane kilo. Yes.
Ya, nasa kunda kwamba di wachungaji dielelo ama dielelo ni cha kuhusu madhabahu. Madhabahu kwa idadi wanga language ya mtu wa kawaida. Ni hando kwa ibada aje mndu ufunyaga abefunya ibada kwa uja mndu ne kwa ibada, yani ndo kokwana. Yani kwa lugha idima eleweke kwa pastors nchama koduncha kwamba ikataja madhabahu ama altars ni wando kuabudu ando kobonya ibada ando kokwania ujwabe bonya ibada na ujwabe pokea ibada. Siko nikuelezele kwamba kwabe kwana na maisha aga kwani na maisha ga rohoni. Either kwabe funye ibada zako kwa Mulungu udi mwichi ama kwa milungu irabe kyapa.
Alafu hapo nataka tena jibu la ya jipambano kilo ni ngicha.
Yeah. Yes.
Isipo sine shide badavida. Nanu si chimwanja.
Dadasikira.
Madasikira. Yes, yes daddy. We.
Adasikira manje lakini ndengekuvonie
Ah, ndimukuboni.
Ndio.
adasikira.
Lakini yabangwa kilembama
Ni kama kilemba voduvo lakini msidu.
amaichi mwabanga ba. Najua ida deka na malago mengi asha datumia kilembenyi. Aha. Aha ni msitu. Eh?
Kilembenya ndo msidu nye sawa.
Aha mwatumia abadu.
Kilemba. Kilembenya.
Na ni yao ieleweka ncha sana mchungaji.
Rekona kilemba. Senso kilemba tu sawa.
Kilembe, kilemba.
Kuremba sana.
Kilemba.
Kilemba. Sasa vagosi bamze hata ngera abashabe kusikira beko biki beko bikijibanga banyeshavua.
Mm.
Ndebeko bikibonyera mzinyi be asha noko cha mzedu da ibanga mbago, si ndio?
Mm-hmm.
Msidunyi akokusema makungilwa ni mndungi atambande nde mdima msho.
Yes.
Unanipata hapo sasa? Sasa hapo pale ndani Maana ini Mungu antesire hiyo nimeenda hata nilienda kufanya huduma zingine huko sehemu za Giriama na ingirie mpaka cha msidu ya Beke Kabwere mpaka ya Beke Kajio nilienda kuvunja hizo vitu.
Amen.
Bwana siwe sana. Sasa ande nyasha kilambo chikaga kuna kama vile sisi, kama vile kanisa letu hivi. Na nipata sasa. Ushambawa asha inaenda Reverend alafu Archbishop ama mumbanga bana
Overseer, Bishop,
overseer. Sasa Bwana asifiwe sana. Nashukuru kwa kuuliza maswali tuelewe. Pale ndani nako kuna overseer.
kuhani mkuu ama kuhani mkuu.
He, kuhani mkuu.
Right.
Kwa kida vidada wangu mbora.
Mbora.
Mbora. Wono overseer wa Asha. Ambapo mbora. Ambapo yule ndio anaweza ohongera kwa fuma, kwa mfano kwa fuma mwanda na ahanu kwa balecha bonyera kindo mkutano wao. Msiru wa a. Uhuno moni udima ugore oho kufunya ki kwa kasha madhabahu hapo. Unanipata? Ngera ni shida iko asha ngera bantu beka bakongo ushambora no kuzera genda kugore usiku na usiku.
Hai Christian.
Seshikoni ahada becha, seshikoni becha fundi. Sasa madhabahu aina hiyo ya Kitaita. Na vindo va Asha, mimi kwa sababu nimeshawahi kwenda huko. Vindo va Asha ndio vibonya bada siria anyasha. Vishabo vikasha vikalema bada sikwa hao. Ndio kwa. Alafu siri moja ni hii, kwa hiyo nini? Kaona kwenda kinyume cha wantu na kokoni. Irishanya mande kusha. Bwana siwe sana.
Amen.
Maana nilienda kwa mzee mmoja nikamuuliza maswali mengi sana. Kukaenda kinyume chabo, kukavika tu kuna maombi yao wanaomba. Alafu kwa bwana ndilo. Bwana siwe sana. Na sasa kwa sababu pale ndani vaenda na ishaki ndio mdede abo vaenda na kachofika woke keleta leta evishamburia. Sasa adhabu yako utapewa pale. Hawezi akisikia mkojo hawezi kwenda kukojoa kando. Oko alala niko kojoa hata kuochea. Paka masagivike gefuma hao. Gefuma hao. Bwana sasa hapo ndakotea nikushamala kusija chaku. Sasa wakishaenda vikabusa ngara besinda chaberuka kama saa babona boru yasikwa nusu saa kirachingie nao zora ukekwa na msirevya mjinga. Na metau na ubangeta modenda mgamboni, unajua unaanza kukimbia kutoka mgamboni mpaka wapi? Hapo. Sasa yale ni madhabahu ya wale wazee. Na nipata. Walikuwa na wakubwa wao. Wakubwa wao. Sio kama mnanielewa sasa. Na sasa shida saa hii iko. Ndio mambo hii ya madhabahu tuweze kuelewa vile tutajitoa. Wale waliotoka pale, wazungu walipokuja, wakaja wakaingia kwa
Kwa makanisa.
na walipoingia kwa makanisa kazi yao weleka vipate wana babo vishome, vipate kazi. Na makanisa kwenye baba. Vya. Vendazi ya kukotia, manake nilizungumza na wazee sana. Vendazi ya kukotia vele nechideko nayo mala ugini dibonya kazoro, ai no problem. Endeleeni worose shikoni mbona.
Mbonya.
Lakini wakati gospel ilipokuja, vendazi ya chuirenda zola, vishavulambo vikazi ya kuleta shida.
Kweli.
Nanipata. Sasa mpaka saa hii kuna shida. Na hiyo shida ndio tunataka tufanye nini? Tuijue na tutoke.
Amina.
Saa nyingine naona wewe kuna maswali mengi, tutakuwa tu kama ni MCA.
Mwanje, umesema mambo ya Mwanje.
Kotea.
Mwanja, Mwanja, Mwanja.
Mwanja kwa bango mwanja, wengi wanambanga mwanja, wengine unaitaga mwanja. Madam nini pastor kwa ile.
Si maswali, for illustrations.
Alafu tena nakurudisha nyuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakurudisha tena nyuma.
Nyuma.
Uko nuko mwanja. Kwa kwandu kumi mwanja kwa debonyo ni mwanja lakini ni seso. Siko unanipata? Ni mwanja lakini chini yake ni seso, seso niki. Ni mundu wa kwagilo na ukariko ama oriko ukumu.
Ndio nataka sasa hapo tuingie, nataka kuingia hapo kwa seso sana. Pakadi lelo. Bwana siwe sana. Kukabona ndikoko sekukona mvumo. Kusekema na uho mvumo goka rahisi. Ama Mungu goka rahisi, ama Mulungu goka rahisi. Zile zilikuwa ni beacon za wale wazee. Haleluya.
Amen.
Zilikuwa ni nini? Ni beacon za wale wazee. Sasa kwa sababu ya maombi yamezidi, watu wana na bado hamjatolewa pale kwa kaba chui, lakini ile mizimu ikikuja na kuangalia kwa vile kaba chui, kwa vile kaba fire fire. Yesu kwa mzee bwana. Unanipata? Haleluya.
Amina.
Ndiposa sisi tunaumia kwa sababu sisi tuliunganishwa. Na tulipounganishwa bado hatujatolewa kutoka huku. Lakini hilo sana, si kama kililo. Lababonyera mabono sana. Lakini kwa nini tuko na shida kama ya watu wa Misri?
Yes.
Bwana siwe sana. Nilizungumzaga siku moja Voi na mtumishi na watumishi, nilikuwa na watumishi, nilikuwa nawafundisha. Mwambie sasa wewe mchungaji, tajuti kwa kido corona ndeko. Kinyanda cha kabwa na nasikira mgosonya bra. Niba senjwe se pressure bwana. Punguze kabisa. Denda kete sikoni ngoje vile ne chinduku kwa kile akama fundisho kwa fundisha gantesi. Kamwambia hii kitu kama ni pressure, kuna mtu alikufa na pressure. Na hii pressure, kukufa na pressure ni madhabahu ambayo haijafanywa disconnection. Bwana siwe sana.
Amina.
Seso andu seso iko andu kwa manjabuko ni seso ainaki. Haleluya. Seso iko na channel. Ngoja siku nyingine nitakuja na ile blackboard. Bwana siwe sana. Seso nafikiri mwabasi pengine yako nayo. Seso iko na channel 10 na 10, lakini za ukiongeza ingine inakuwa 11. Naona wako andika andika imweri ibi dadu inye sanu mpaka 10. Najua nataka uandike. Kuandika andika, usiandika shoshoa. Usiandike shoshoa, andika tu nikubonyera sikubonya. Taandika kubonyera sikubonya. Hiyo kuandika 1 2 3 mpaka 10. Sasa tarua imeri meri tarua meri meri boro na ndoi. Aje meri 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 andika tarua mpaka mwisho. Haya. Hiyo namba 1 wacha moja. Ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana.
Sisi ya tatu. Sisi ya tatu.
Seso ya tatu walizikwa watu wawili. Tunaenda 4 5 6 7 8 9 10. 10 weka hash. Na nipata mchungaji. Twende tu pole pole mpaka tuelewane.
Siasa ya kwanza walizikwa watu wangapi?
Ya kwanza mtu alizikwa peke yake. Ya pili alizikwa peke yake. Ya tatu channel 3 walizikwa wawili. Alafu tunaenda 4 5 6 7 8 9. Ya 10 walizikwa watu wawili.
Ya nne mpaka tisa hawakuzikwa.
Walizikwa lakini nini moja kama ni moja moja.
Ya 10 walizika.
Watu wawili. Yes, mchungaji.
Yatatonga. Yatatonga.
Ya tatu ndio mbili. Naweka hash.
Madhabahu ni kitu kidogo tu, ukishafundishwa unaelewa ni kitu gani inaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo seso sasa utakuta katika hiyo ukoo kuna mtoto, kuna msichana aliuliwa kabla hajafika miaka 20 ama 22. Sasa kudaona hiyo ukoo inapoteza wasichana wakifika miaka 16, 17 ama 18 kufikia 20, inalingana huyu msichana aliuliwa akiwa na miezi mingapi. Sasa ile madhabahu huwa inafuata katika ile ukoo. Halo? Na kama yale madhabahu inazungumza mbili, hii channel 3 utakuta wakioana na yule kijana ambaye wako na madhabahu moja, mwanamke mwanamume atakufa akifika kwa ile nini miaka ya yule mwenzake naye alikufa, na yeye ako na ile madhabahu ile, ako na ile connection. Ndio unakuta ile boma kijana amekufa na bibi amekufa na mtoto amebaki, ama watoto wawili wamebaki. Hapo kuna madhabahu inazungumza katika ile boma. Unanielewa hapo sasa? Ndio hii channel 1 na channel 2. Channel 3 hii ya Seso ni mahali msichana na kijana walizikwa pamoja. Mbeleni wa Davida, kama unakuta ukitongoza msichana kwa dakika kwa
Kwenda mzo.